Naam mtazamaji bwana, leo tuko hapa na Harmorapa Shombe Shombe. Bwana, mambo vipi mwanangu?
Da bless bless. Yeah, I'm handsome boy in the world, handsome boy wa dunia, Shombe Shombe, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo, mfalme wa kusini, nyani zee.
Naona ndio. Tunakubali mwanangu, hebu tuambie, naona leo umetokea kwenye sherehe ya Nandy na Billnass. Una kipi cha kusema kuhusiana na Nandy na Billnass leo?
Ni jambo tu la mimi nawapongeza kwa hichi alichokiamua kukifanya na hichi mimi kuwapongeza, hata pia ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Kwa hiyo kuwatakia tu heri na maisha mema ya ndani ya ndoa.
Sawa.
Ni
Leo ni usiku wa Nandy na Billnass. Una nini cha kuambia?
I'm say, I do you remember? I'm talk within you, you ask me questions, then I'm translate, so you ask me another question, Joe.
Okay, sawa. Nataka nifahamu muonekano wako leo, unaonekana uko poa kabisa. Nataka nifahamu vitu gani ambavyo unazingatia kabla ya kutoka kwenda sehemu. Vitu vitatu ambavyo unavizingatia kwenye mavazi.
Me always I'm a professional designer, so I need waga nazingatia sana mavazi kutoka kitofauti kuliko mtu yoyote yule. In this area, in this surrounding, in this world, in the bone, every place.
Turudi kwenye muziki. Harmorapa ni miongoni mwa washikaji pia ambaye unafanya vizuri hivi sasa. Umeachia Wanajishubua na sikia leo pia umeachia kazi mpya kabisa. Inaelekea kwamba unafanya kazi back to back. Nini ambacho kimekusukuma mpaka ukafanya hivi back to back?
Kwa sababu ilikaa muda mwingi bila kuachia kazi. You understand? You get? So ndo maana now I'm releasing ngoma back to back. Day to day, back to day to day. Yeah.
Okay, sawa. Jana ilikuwa ni sikukuu ya kuzaliwa ya kwake Paula Kajala. Of course. Nandy na Billnass ndo hawa wameingia kwenye hatua kubwa sana. Lakini pia Harmonize naye amevisha pete Kajala Masanja. Kwa upande wako, tuna plani na Paula Kajala kumuona kwamba tukafikia katika level hizi ambazo wamefikia Nandy na Billnass.
Inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, under the sun hakuna kinachoshindikana. Yeah.
Jitihada zako zimefikia wapi bwana Harmorapa kwa Paula baba?
Si mtoto, yani mtoto. Hamna mtoto.
Funguka, Issa boy kama wewe hamna haja ya kumbola mbola. Hebu tuambie mwanangu.
Sasa mlamba lips tena anafeliji yani. Kawinisha yani.
Au si?
Si mtoto kama watoto wengine.
Tumeona bwana juzi ilikuwa birthday yake. Zawadi gani ulikuwa umemwandalia au labda kuna chochote ambacho umezungumza naye siku yake ya birthday?
So many things a lot to talk within Paula. Then today I'm releasing song called Paula. So kwa hiyo this is a very big gift for Paula.
Umeachia ngoma kwa ajili ya Paula, yani kwa Kiswahili zaidi, wasioelewa waelewe, au vipi?
Okay, yeah, Ngalimani huyo.
Kaimani ana tafsiri.
Kwa umeachia ngoma inaitwa Paula au vipi?
Yeah. It called tunawapa dozi in the poetry it say Paula.
Okay. Kuna namna mbalimbali ambazo watoto wa kiume huwaga tunaonyesha wale ambao tunawapenda, si ndio? Mfano Harmonize aliomba msamaha kwa kupitia renji mbili. Yeye Harmorapa akiwa anahitaji kumuonyesha mpenzi wake kwamba ana mapenzi ya kweli, njia gani ambaye anatumia?
Mimi siwezi kuizungumzia for now, lakini haijafika hiyo stage sana yani. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwenye hizo engo yani.
Paula Kajala ni pisikali tuseme hivyo, na namna ambavyo tunaangalia namna ambavyo wewe sasa hivi unajiloketi pale, nikawa nawaza tu hivi ikatokea sasa tumefika kwenye process ya hatua ya ndoa, kiasi gani cha pesa ambacho akitajia familia tunaachana naye kabisa? Kiasi gani cha pesa cha mahali ukitajiwa kwa Paula unasema kwamba bwana endeleeni na mtu wenu?
Sidhani kama kuna mahali ambaye inashindikana kulipwa ni. Umeelewa? Sidhani kama kuna mahali ambaye itasemwa ikashindikana kulipwa, kwa sababu utahitaji pesa gani ambayo watu hawana, unajua zile. Alafu kuna vitu vingine vinajua lazima viwe na kiwango, yani hata iweje, hata uwe nani bwana, ujue kidini mahali imepangwa labda mwisho labda milioni labda 2 au 3 au laki kadhaa, unaona. Kwa hiyo japo ndio hivyo, inategemea huku duniani nini, wanadamu, familia, upo wewe ni nani, mahali inaweza ikazidi na nini, lakini na imani kiwango ambacho kitatajwa Itakuwa available Mnyamwezi ku
Bwana Harmorapa, tumeona Rayvanny bwana amejitoa WCB na watu wengi sana walikuwa wanajadili kwamba sababu ya Rayvanny kuwepo WCB, watu wengi sana walikuwa kupata collab ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi amejitoa vipi? Kuna mpango wote wa kusogea kufanya collab na Rayvanny?
it depend, ikitokea fresh ya, lakini ni hivyo tu, kwa sababu I mean tunahitaji kufanya kazi na au unahitaji kufanya kazi na kila mtu. Kwa hiyo muda ukifika yeyote yule out of Rayvanny ya tafanya nao kazi yani.
Sawa sawa. Na
Naomba nimrudishe kwa Paula kwa sababu maswali mengi leo kwa ajili ya Paula tu. Okay. Mimi ni mwanaume, mshikaji pia ni mwanaume, pia wewe ni mwanaume. Tunatofautiana kwenye namna ambavyo tunaona. Nataka nifahamu pia Tanzania wanataka kufahamu pia vitu gani vitatu ambavyo kwa Paula Kajala unavikubali sana, unasema kwamba yes.
Si mrembo Africast mwenzangu kwanza ndo first yani. Yeye Africast, baba mzungu, mama ndo Msukuma, mimi mwenyewe mzungu pande wa mama, pande wa baba ndo wa South, sio mbongo. So kwa hiyo ni Africast ambaye tunaishi TZ. Kwa hiyo ndo hicho ndo first yani. Na tuko wawili tu Tanzania mzima.
Bwana P-Funk bwana anasifika kwa uwaga, apendagi longolongo, apendi mianda, ni vitu vya cross corner corner. Umejipanga vipi kwa kuwa na baba mkwe kama huyo hapo?
Ish. Ama cha kwanza siku zote kesi, yani kesi ya kwanza ni mtoto. Kesi ya kwanza ni mtoto, kwa hiyo mtoto akisema yes, baba wage aongei wala mama hawezi kuongea. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna problem kama mtoto atasema yes.
Sawa sawa. Paula bwana ana baba wawili, ana baba biologically P-Funk na ana baba ambaye ni baba wa kufikia ambaye ni Harmonize. Sasa hivi tunajua kwamba ana date na mama yake mzazi. Yupi una prefer awe, yupi ambaye ni favorite wako, yani ambaye unamkubali zaidi kati ya hao wawili?
Hapo
Harmonize na P-Funk hapo. Tuambie.
baba mzazi, unajua baba mzazi ni mzazi tu. Kwa sababu hata kama mimi nitaenda kuhitaji kuoa, na maana lazima posa atapelekwa baba mzazi, sio baba Makonde.
Kwa Makonde unamkataa tena?
Simkatai, Diamond si ndugu yangu, pacha yangu. Yeah, man, boy wa dunia tuko wawili, lakini mimi ndo nimezidi sana.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema namkataa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio. Na labda kitu kingine, labda kwa kuzungumzia labda project zako ambazo zinakuja sasa hivi ni zipi sana sana, watu wategemee nini kutoka kwa Harmorapa?
Ni kazi juu ya kazi, ngoma juu ya ngoma. Kuna hiyo wanajichubua hii hapo sasa hizi nimeachia today, tunawapa dozi. So kwa hiyo kazi juu ya kazi, msumari juu ya msumari mpaka kieleweke yani.
Bwana, tunajua kwamba ulitoka Zimbabwe Mnyamwezi, mipunga mingi. Leo umetumia shilingi ngapi? Hii dress code ya leo umetumia shilingi ngapi mwanangu wa Harmorapa?
Me, I'm a professional designer, you understand? So it's normal, it's normal.
Wa inspire kidogo vijana ambao wanajitahidi na wenyewe pia nao kuvaa.
I can't say today to say about the price. So, you see me, I'm a professional designer in the world, in the world, in the world. You understand?
Ndio.
I got you.
Sawa sawa.
Hivi pisi gani maarufu hapa kibongobongo ambayo huwezi date nayo kabisa?
Nini?
Dem gani maarufu ambaye huwezi date naye kabisa?
Suti na tight sana ujue yani. Suti na tight sana. Unajua leo nipima da sijui kani ni vipi yani. Siwezi umeuliza nini?
Dem gani maarufu ambaye
Gani ambaye wewe huwezi kudate naye?
huwezi date naye?
Kwa nini?
Wewe ndio unatupa sababu, yani vigezo ambavyo wewe ukiona msichana ana hiki na hiki na hiki wewe huwezi kabisa kudate naye.
Kwa nini yani? Sasa ungesema nitaje human.
Okay. Irene Uwoya ametoa nafasi ya kuchekeshwa, dili ambalo kila kijana anahitaji kulipata. Kwako wewe vipi?
Sasa mimi kwani mimi mchekeshaji? Mimi ni rapper bro. Mimi ni rapper singer, so mimi sio mchekeshaji. Kwa hiyo hiyo nafasi ya wachekeshaji wataipata. Kuna mwanangu mkali wenu pale mweusi kama gari yake. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kumchekesha Irene Uwoya mpaka akafurahi, na hata hiyo kiasi ambacho ameahidi kumlipa atamlipa zaidi hata mara 10 yake. Na imani atamchekesha sana, kwa sababu mkali anachekesha sana hata ukiwa naye.
Hapa mimi nataka kujua kitu kimoja. Umependeza sana kwanza.
Sasa mnyama tena. Mnyama nafikiri nakoseaga.
Sasa nataka kujua mara ya kwanza ulipoona message ya mtu aliyekutumia, yani mara ya kwanza ulipoona ile message ya kupata mwaliko kufika hapa ilikuwaje?
Mimi nenga ndugu yangu, Nandy dada yangu, you know. Yeah, kufika hapa is normal. Kwa hiyo Part of family.
Nani aliyekutumia message ya mwaliko?
Nani? Sasa hujui nani anatoa kadi ya mwaliko? Hadi tuna kadi. Tuna kadi wewe, tuna kadi.
Sawa.
Haina noma.
Asante.
Poa.